Kikweli sisi tumeongea mpaka tumechoka. Mashabiki wamemsema mpaka wamechoka. Msichana hasikii haambiwi. Kituko kilichotokea kwenye hizi tuzo za sijui Trace, hizi tuzo. He, aibu.
Hataki kupanda naye jukwani tena Diamond yani yeye anakuwa dansa sasa hivi.
Yaani pale kilichotokea ni aibu. Hata ifai kuangalia, ni aibu.
Aibu.
Kwanza binti hana pumzi. Kujitosha, madansa ni wengi kuliko wasanii, kujirusha rusha tu. Hakuna kitu anachokiimba pale. Kwenda kujifanya yeye kama dansa. Pale ndo ametuangusha, ameharibu kabisa.
Unadhani nini ambacho kimemchanganya mpaka hata tuone yule ukaribu sana na Diamond, kwa maana ya mara nyingi amekuwa akionekana akitembea naye anapoingia jukwani na kwa pamoja naye, lakini sasa hivi tunaona yeye anaamua kufanya vya kwake tu.
Kichaa cha mapenzi kishaanza kumsumbua. Mimi niwaambie msichana atachizika. Mapenzi yatamchizisha. Mimi nakwambia niko hapa. Mapenzi yatamchizisha binti. Diamond akimwoa Zuchu anaenda kuanguka kimziki.
Kwa nini?
Mimi nikwambie niko hapa. Diamond akimwoa Zuchu anaenda kuanguka kimziki. Kwa sababu Diamond sasa hivi anatumia kuboost music, nani mziki wake kupitia kiki ya yeye na Zuchu. Yes, akimwoa Zuchu. Haya. Kitu gani kitawafanya, maana mara nyingi watuchanganya, sio mbea. Wanachanganya mashabiki kwamba sio wameachana sio nini, hakuna lolote. Ni kiki tu za kuboost nani mziki wao.
Lakini we ji, namna unavyotazama ni kweli unamwona Diamond anaweza akamuoa kweli Zuchu kwa ndoa kabisa, au itabakia hivi hivi kwa kudanganyana?
Diamond hawezi kumwoa Zuchu. Hawezi, na akimwoa Zuchu ndio ataanguka kimziki. Ndio kuanguka kwake kimziki akimwoa Zuchu.
Mama yake mzazi Zuchu ameweza kuingilia katika masuala yanayoendelea kuhusiana na Zuchu anavyozungumziwa vibaya. Anasema yeye kachoka kumwona mwanaye anazungumziwa vibaya. Mama kuingilia vitu vya Zuchu ni sahihi kweli ama anataka kujidhalilisha mtandaoni?
Huyo mama anatafuta tu kujizalilisha. Kwa sababu kukiwa msanii kusemwa hiyo ipo. Ufanye mazuri ufanye mabaya, kusemwa lazima utasemwa. Yaani wewe ufanye zuri utasemwa, ukifanya baya utasemwa. Unasikia? Alafu haya ni mambo ya vijana. Wewe mama mtu mzima ushafikia age ya 75 huko. Mambo ya watoto usiingilie. Yule mama kimdomo kimdomo chake anaperera ndio inamfanya Zuchu wasielewane na mama Diamond. Wasielewane kabisa. Sababu ya mdomo yule mama. Unajua yule mama ni Mswahili. Wazanzibari huwa Waswahili sana. Wanajiona wao ndo wao. Wao yani wanajiona hapa Tanzania nzima wao ndo wao sasa Wazanzibari. Yaani hawa watu sijui wakoje.
Kwani hii ni nini? Inamaanisha nini? Kwa nini upande wa dada ndo wazungumze? Kwa nini upande wa mwanaume hawazungumzii maswala? Swala mbona Diamond mwanao, kwa nini hawamzungumzii?
Sisi watu wa bara hatunaga mambo ya mdomo mdomo kuongea ongea kama Wazanzibari. Unajua Wazanzibari wao kwanza wanadharau. Sifa kubwa wanadharau. Wanajiona kila kitu wao ndo wanajua. Na wanajiona wao ndo watakatifu. Sisi watu wa bara sio watakatifu, wao ndo watakatifu. Lakini kumbe wao ndo wenye maovu kuliko sisi watu wa bara. Wao ndo wenye wamejaa maovu, kila aina maovu wamejaa Wazanzibari. Ndo maana hata kwenye ndoa hawawezagi kudumu wao. Hawawezagi kudumu kwenye ndoa. Na ndio maana Mama Diamond na Zuchu hawapatani. Sababu ya nani? Perere za yule mama yake. Na Zuchu yule anamsikiliza mama yake kuliko kitu chochote, anamsikiliza sana mama yake. Mama yake kumwambia fanya hivi, fanya hivi, anamsikiliza. Na yeye anakuwa alafu Zuchu hamheshimu mama Diamond, hamheshimu. Hamheshimu mama Diamond, hamheshimu hata wifi yake. Mawifi wakiwa na mdomo, mara nyingi wakiwa na mdomo na mama mkwe wakiwa na mdomo, hiyo ni kawaida ya mawifi na mama mkwe. Wewe unabidi wewe kama wewe jua jinsi ya kuishi nao. Jua jinsi ya kufanya kucontrol maneno yako. Usitoe matamshi mabaya juu ya wazazi wa mwenza wako. Ficha makucha. Hata ukija kuolewa, jua jinsi ya kubalance. Hichi kizuri nitakachosema kwa mawifi zangu, mama mkwe, hichi kibaya. Lakini huwa pale wakishaolewaga wanawake Wanaanza kuwadharau mama mkwe, mawifi. Ndo wanaanzaga kutukanana, haheshimu. Hajui huyu hao ni dada kama dada zake. Huyo ni mama kama mamake mzazi. Ndo tabia ya Zuchu sasa.
Unadhani Diamond anachokifanya kukaa kimya, kutomsaidia Zuchu kumsaidia kujibu maneno wanaozungumziwa wao, kwake Zuchu atakuwa anapendezwa kweli au pengine anamchukulia kwamba anamdharau? Kwa nini hata ajibu neno lolote analozungumziwa Zuchu mtandaoni?
Hawezi kuingilia mambo ya kike Diamond. Diamond ni mtu ambaye anajielewa sana na ana akili. Kwa hiyo mambo ya kike hawezi kuingilia hata siku moja.
Pengine Zuchu kwa kuendelea kuwa na Diamond hivi, sio kwamba anachelewa, labda pengine angeweza kufanya maamuzi ya kusema atafute njia nyingine na kuweza kupata labda mwanaume wa kumuoa kwa ndoa akiwa na umri mzuri ambao unamruhusu kuwa katika ndoa.
Anajicheleweshea zake tu maisha yake. Unasikia? Kwa sababu saa hii age inaenda. Anaendelea kwenda, umri unazidi kuongezeka. Yeye anabaki kuwa king'ang'anizi kwa mwanaume ambaye hana future na yeye. Unasikia? Na kuna wanaume nyuma wako wengi wenye future na yeye. Lakini anang'ang'ania kwa nani? Kwa Diamond. Ajui kama umri unaenda. Unaona, miaka inasonga. Sasa hii anafaa apate mtu ambaye wanajenga future, wanajenga familia. Umri wake sasa ni wa kuolewa, kupata watoto. Sio umri wa kurukaruka jukwani kuanza kubambia bambia mtu hakutaki. Wewe umeambiwa pale kwenye nani jukwaa zile za tuzo wanataka mambo ya mapenzi. Mapenzi fanyeni huko ndani. Yaani pale walifanya kitu cha ajabu sana, walifanya kitu ambacho ni cha aibu. Yaani hakuna. Upuuzi walioenda kufanya Zanzibar ni upuuzi ule.
Sasa Zuchu pengine pale yupo kwa ajili ya kimapenzi tu pale Wasafi, au yupo pia kwa ajili ya maslahi, pengine ndio maana anang'ang'ania kukaa pale?
Hakuna maslahi yoyote anapata. Maybe tuseme maslahi kidogo anayepata maybe za kufanyiwa, kupromotiwa nyimbo zake. Unasikia? Kupelekwa ajulikane kimataifa, lakini hakuna chochote zaidi pale anapata. Unaona wenzake wameondoka. Wangekuwa wanapata maslahi wangebaki pale. Lakini wameamua sisi tuondoke tukafanye chetu. Siku zote cha mtu ni mavi, cha mtu sio chako, ni mavi cha mtu. Awe ni ndugu yako, mzazi wako, baba yako, hicho sio chako, ni hicho cha mtu ni mavi. Unasikia? Wewe tafuta yako, tengeneza yako, ndio kitakusaidia, lakini cha mtu hakiwezi kukusaidia. Ndio unashangaga wanawake wanaotegemeaga wanaume. Unakuta anajisikia, sijui nikwambieje. Kwa mali ya mume wake. Hajui dakika sifuri mwanaume anaweza kumgeuka. Kile sio chake. Kile cha mwanaume amekitafuta, hata kama mmetafuta wote, lakini sio chako. Pambana, tafuta chako, pambania chako. Chako ni chako tu. Hata kama ni kidogo, utajifunia hicho cho chako.
Unadhani kwa hivi walivyo Diamond na Zuchu, kama wakitokea wakaachana kabisa, ikiwa Zuchu hana alama yoyote kwa maana ya mtoto, kama wakiachana wanaweza wakasema wagawane mali ambazo wamezipata wakiwa pamoja, ama haiwezi kutokea?
Haiwezi kutokea. Kwanza pale akitoka Zuchu, ama sasa hivi ajichanganya aseme atoke WCB. Pesa aliyolipishwa Harmonize, yeye atalipishwa mara mbili yake. Na itakuwa hiyo bifu yao haiwezi kuisha. Ni bifu ambaye bifu kwa bifu. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mko kwenye mapenzi alafu muachane, mmoja wenu akawa anakupenda wewe. Kwa kweli hiyo inakuaga mmoja anaekaga uadui ambaye hauishi. Mapenzi ni uadui. Tena pale mtakapoachana, mmoja anakupenda, huu uadui huwezi kuisha. Kwa hiyo hakuna chochote atapata pale.
Pengine Diamond kuingia katika penzi na Zuchu wakiwa wapo ofisi moja, amekosea au ni nzuri tu kwa Diamond?
Diamond pale alifanya kwa maslahi yake binafsi. Yule sio kwamba hana akili, ana akili na anawaza mbali. Kamchukua Zuchu, mbona hajamchukua binti yoyote mwingine mwenye kipaji kuja kumleta pale? Aliamua huyu ili asiondoke. Mimi kuna kitu napata kwake, kuna mafanikio napata kwake. Yule anapata maslahi kupitia mgongo wa Zuchu, ila yule kashabumbazwa, hajui chochote. Yeye anawaza tu mahaba. Mahaba imezaliwa Zanzibar nyo. Tafuta hela, mahaba nini? Mapenzi nini? Tafuta hela, acha uboya. Kung'ang'ania kuwa king'ang'a king'ang'a unang'ang'ania mapenzi. Tafuta hela. Hela ndo msingi wa maisha.
Hela ndio itakufanya ufanye chochote unachojisikia. Upo? Lakini ukiwa unang'ang'ania sana mapenzi, unakuwa mtumwa wa mapenzi. Hakuna chochote utapata, utakuwa mtumwa na utakufa maskini.
Unadhani kwa yeye Zuchu kung'ang'ania kwa Diamond ni kwa sababu ya labda anapenda kukaa karibu na mtu star kama Diamond, au anang'ang'ania tu labda kuna penzi kapewa zuri zaidi kwamba hawezi kuliacha?
Anang'ang'ania tu pale. Anaona naye Dai ni mtu maarufu. Ana cheo nini, ana mali vyake, anaona mume ndo huyu. Sasa Zuchu nani Diamond? Diamond anakutana na wanawake wangapi wazuri? Tena wazuri mara 10 ya Zuchu. Wangapi? Tena wenye akili. Na wanaojua nini maana ya maisha wangapi? Wengi sana. Kuna msichana alikuwa mzuri kama Tanasha, mstaarabu, mpole, alikuwa na heshima sana yule binti Mkenya. Leo iko wapi? Iko wapi? Kwa Zuchu pale akae kwa akili. Mzazi wake mama yake amkanye, akae na mwanae chini, amkanye, ampe somo. Sio kuja kuleta mambo yake Uswahili kwenye mitandao, ampe somo binti yake. Au ni binti yake anapotezwa muda, ampe somo. Binti yake aanze kutafuta hela, tafute maisha, sio kung'ang'ania mapenzi.
Kwa imani yake na kwa maadili aliyofundishwa Zuchu, unadhani kwenye familia yake wanamuelewa kweli hiki anachokiendeleza kuonekana yupo na Diamond kila siku na wote ikiwa hawajafunga ndoa?
Familia ikiwa haikuelekezi kile kitu unachofanya, matokeo yake ndo haya yanayotokea. Unayoona kila siku kwenye mitandao. Pale familia yake haimuelekezi chochote, bali wao wanaendelea tu kufurahia jinsi anavyokuwa na Diamond, unasikia? Lakini hawajui hapa tunaharibu. Yes,